Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea kutazama kipindi chako pendwa cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika siku ya leo nimeweza kupata fursa pekee ya kuwa naye Mchungaji Robert Tuvako pamoja na Mchungaji Musa Mika katika kipindi hiki. Wote hawa wanatokea katika nyumba ya uchapishaji UPH. Karibu tuweze kuwa sote. Kumbuka juma hili tutaweza kujifunza kuhusiana na kusimamia katika nyakati ngumu, na robo hii kwa ujumla ni kusimamia mali za Bwana hata ajapo. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo sasa tutajifunza kuhusiana na mtumaini Mungu sio rasilimali zako. Na kwa wakati huu sasa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nimkaribishe Mchungaji Robert Tuvako aweze kutupatia ombi la ufunguzi. Karibu.
Tuombe. E Baba mwenye enzi, mfalme wa falme, Mungu mkuu, Mungu pekee unayestahili kuabudiwa, tunakutukuza kwa ajili ya fursa hii nzuri kabisa ya kujifunza miguuni pako. Tunakuomba utakase mioyo yetu, msaidie mpenzi mtazamaji na msikilizaji kuuona uso wako sasa na kujifunza namna ya kukutumaini, kupatia moyo wake kikamilifu na maisha yake kuyaweka mikononi mwako. Tusaidie tunapojadili kwa uongozi wako katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.
Amen. Basi kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kukaribisha Mchungaji Robert Tuvako pamoja na Mchungaji Musa Mika katika mjadala huu ambapo leo tutajifunza kuhusiana na mtumaini Mungu sio rasilimali zako. Nimetumia Kiswahili kizuri kabisa cha Kimvita cha Tanzania bara.
Amen.
Na Pasta Mika, naona leo pia tutamjadili Daudi kwa ujumla wake. Mfalme Daudi, je, alipaswa kuwa anajua nini juu ya kanuni ya Mungu katika kumpatia ushindi mtu au watu wake? Hii sasa yote nafikiri tunajikita kwenye kumtumaini Mungu zaidi. Karibu, karibu sana Mchungaji Musa Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Naam.
Ni tusome labda katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21, ningependa nisome aya ya pili na ya tatu.
Ndio.
Aya ya pili anasema, basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao.
Naam.
Fungu la tatu, na Yoabu akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona awe na sababu ya hatia kwa Israeli? Haya, ili fungu kwanza linatuonyesha kwamba Daudi ameelekeza wafanye sensa.
Ndio.
Niseme mwenyekiti, kufanya sensa si jambo baya. Wakati tunafanya sensa kama taifa hapa, kulitolewa elimu kubwa ili takwimu zijulikane, serikali ipange namna ya kuwahudumia watu na kadhalika, wapange vizuri.
Naam.
Na kwa hiyo sensa si jambo baya, ni jambo zuri.
Yeah.
Ndio.
Lakini hata katika jambo zuri kunaweza kuwa na nia ambayo haijakaa sawa.
Ndio.
Ikiwa nia ni kwamba kwa kuwa na idadi ya watu wengi unajisikia salama zaidi.
Mhm. Mhm.
Kwa maana nyingine, nia yako inahama kutoka katika kumtegemea Mungu inaenda kutegemea rasilimali ulizo nazo.
Mhm. Mhm.
Kuwa na fedha si shida na kuwa tajiri si shida, lakini fedha ikigeuka ikawa sasa ndiyo tegemeo lako, kwamba ikionekana haipo tayari unaona mambo yako yameharibika, hiyo fedha tena wingi wake ni tatizo kubwa.
Mhm. Mhm.
Na kwa hiyo kinachozungumzwa hapa si kwamba Daudi kule kujua watu wake na kujua ni wengi kiasi gani ni jambo baya, lakini kuwatazama kama wingi wao ndio unaomhakikishia usalama, hilo ni jambo ambalo halikuwa zuri kwake, hasa kwa sababu alijua Lile ilikuwa ni taifa la Mungu.
Naam.
Israeli ilikuwa ina visa vya ajabu kidogo.
Ndio.
Mungu anawaambia waende kupigana, lakini wakienda kupigana hawapigani, Mungu ndiye anapigana.
Mhm.
Mm.
Anawaambia jiandaeni. Kuna mara kadhaa tumeona wakati ule wa Waamuzi, tuliona kwamba hata wakati wa nadhani Gideon yule, walienda tu wakabeba tarumbeta na actually walienda na vimitungi vyao na mle ndani kuna mienge na
Ndio. Yeah. Mhm.
Mm.
tarumbeta, wakapasua tu,
Mm.
Yeah.
alafu wakainua mienge, alafu wakawa wanaimba, na Mungu akaleta kuchanganyika kule.
Wanaimba. Mm. Mm.
Kuta za Yeriko ziliporomoka si kwa ujanja wa majeshi,
Mhm.
Ndio.
ziliporomoka kwa muujiza wa Mungu.
Mm. Mm.
Bahari ya Shamu ilifunguka wakapita.
Mhm.
Na kwa hiyo hapa kinachozungumzwa ni udhihirisho wa namna Mungu anavyosimamia
Mm.
Amen.
watu wake, na Mungu ndiye anayepaswa kuendelea kutukuzwa,
Mm. Amina.
Amen.
kwamba aliyewaleta, anayewalinda na anayetenda. Lakini Daudi amejaribiwa, na Daudi sio alisahauje, maana Daudi aliwahi kupigana na simba na dubu
Naam.
Mhm.
na akamuua dubu.
Mm.
Daudi askari walikuwa wameogopa, akaua Goliath.
Mhm.
Mungu hahitaji wingi.
Mhm.
Mungu akiwepo yeye, ninyi ndio wengi, hata
Ndio.
Amina.
kama uko mmoja, lakini akiwepo mkiwa na Mungu, ninyi ndio wengi.
Amina. Mm. Amen.
Katika hili Daudi alisahau na akataka ajiridhishe kwa kuwa na majeshi mengi.
Mengi. Mm.
Na basi ninachofurahia ni kwamba hawa watumishi, Yoabu mkuu wa majeshi aliliona akasema Bwana na awazidishe watu wake mara 100.
Mhm.
Mm.
Yani kama anayemwambia, yani Bwana anaweza kuwafanya wakawa kama wengi, ingawa mnajua Bwana sio wao wanaopigana, ni Bwana anayepigana, lakini anamuonya kwamba hoja si idadi, Bwana wetu anatutosha, mbona unafanya jambo ambalo ni la hatari?
Mhm.
Mm.
Mhm.
Na nasema tena mwenyekiti, hatari ni kwamba tukidhani wingi wa rasilimali ndio usalama wetu, hilo ni jambo la hatari.
Naam. Mm. Mm.
Usalama wetu ni Mungu, na Mungu akizidisha hizo rasilimali zinaweza kutumika kufanya kile anachotaka, na ameahidi kwamba atazidisha. Kwa hii ndio kitu ambacho kanuni ambayo Daudi alisahau.
Asante sana Mchungaji Mika kwa kueleza hapo kwa uzuri kabisa. Ya, Mungu aangalii wingi wa watu. Naam, Mchungaji Tuvako, tunaangalia katika kisa hiki kuna kutofautiana hapa kati ya Mfalme Daudi pamoja na mkuu wake wa majeshi Yoab. Nini ambacho tunajifunza hapa?
Nakushukuru mwenyekiti.
Mm, mm. Ndio.
Ninajaribika kuangalia tena zile aya kama ambavyo mchungaji Mika ametuongoza kuanza kuzitazama, kuanzia aya ya 3, wakati Yoabu anapomjibu mfalme kwa heshima sana, naye Yoabu anaposema Bwana na waongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo.
Ndio, ndio. Mm. Naam. Mm.
Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Kwa maneno mengine, kwa nini unahangaika kuwahesabu?
Mm.
Hawa wote si ni wako? Alafu anaendelea, mbona basi Bwana analitaka neno hili, mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Ninaenda tu hatua moja zaidi pale ambapo tumeanza kwa kutambua kwamba kisa hiki kinaelezwa tena kwa namna nyingine. Ni kisa hiki hiki kwenye Samueli wa kwanza, kumradhi, Samueli wa pili sura ya 24.
Mm.
Samueli wa pili sura ya 24, ambapo pia anapozungumzia hili, nitatazama pale kidogo ambapo Daudi amemwambia Yoabu zunguka, katika sura ya 24 Samueli wa pili aya ya 2, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli tangu Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu nipate kujua jumla ya hao watu.
Mm.
Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na waongeze watu hesabu yao ikiwa yoyote mara 100, tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone, ila kwa neno hili limempendeza bwana wangu mfalme.
Mm.
Sasa Mahojiano yanaendelea kwenye aya ya 4, anasema lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemadari wa jeshi. Sasa Yoabu akatoka na majemadari wale wa jeshi machoni pa mfalme kwenda kuwahesabu watu wa Israeli. Kitu kinachosikitisha hapa tu ni hiki, kwamba kama ambavyo mchungaji Mika ametangulia kueleza jinsi ambavyo Daudi ilimpasa kukumbuka, alisahau, au kama ambavyo sura ile ya 24 inaanza kusema hasira ya Bwana iliwaka kwa sababu Daudi alikuwa ana nia fulani mbaya. Sura ya 21 hii ambayo tunaiangalia leo ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza inasema ni shetani aliyemchochea Daudi. Na hivyo kwa sababu hizo Daudi amekuwa na msukumo usiochanya. Na kwa sababu ya msukumo huu, yeye Yoabu, ambaye wakati mwingine tunapomsoma historia yake, wakati mwingine alikuwa mkorofi hivi,
Naam. Tukumbuke ni mkuu wa majeshi huyu.
mkuu wa jeshi, lakini ambaye alikuwa ndio pamoja kwamba alikuwa binamu yake Mfalme Daudi, alikuwa wakati mwingine sio binamu, ni mtoto wa dada yake, mtoto wa dada yake Mfalme Daudi. Lakini sasa katika mazingira haya yanaonekana kuwa alikuwa vizuri, alikuwa amekumbuka ya kwamba kile Bwana asichokiagiza sio salama kukifanya. Na kwa mazingira hayo inavyoonekana, ukiangalia sehemu zote mbili, kwenye kitabu cha Samueli wa pili na kwenye hii Mambo ya Nyakati wa Kwanza, yeye Yoabu alishindwa hoja kwa sababu mfalme alikuwa ametoa neno zito, na kwa heshima alitii. Unajua Waebrania 13 aya 17 inasema watiini wenye kuwaongoza.
Naam.
Na hivyo muktadha wa hata amri 10 za Mungu, amri ya 5 inaposema waheshimu, haikomei kwa wazazi tu, ni swala linaloonyesha mahusiano baina ya mtu na watu wengine. Na hivyo hapa tena mahusiano baina ya Yoabu na Daudi yalitaka Yoabu aoneshe heshima. Ni kweli walitofautiana, na swali lako limehoji tunajifunza nini?
Naam.
Ninajifunza kitu hapa ya kwamba Yoabu alijibu kwa heshima, hakukaidi, bado alitii, lakini alieleza.
Ndio.
Alieleza kabisa kwamba mfalme, hapa hatuko sawa sawa. Yaliyotokea, hata pamoja na kwamba hatuna muda wa kuliongea kwa urefu katika kipindi cha leo, lakini anadhihirisha ya kwamba Yoabu alivyosimama hakuathirika na adhabu ya Mungu.
Naam.
Adhabu ilimuumiza sana, sio adhabu tu, lakini hata moyo wake mwenyewe Mfalme Daudi uliumia. Lakini kwa kweli Yoabu hapa alikuwa sahihi, na kwa heshima alimuonesha mfalme kwamba haikufaa jambo hilo litendeke. Tunajifunza bado katika mazingira yetu, iwe ni katika mazingira ya kiimani, katika jamii zetu, katika familia, iwe ni katika mazingira ya kiserikali, kuonesha kilicho sahihi, lakini kwa heshima.
Naam.
Yeah.
Naam. Asante sana kueleza hilo, Mchungaji Tuvako. Kuna wakati hata tunaweza tukasahau yale makuu ambayo Mungu ameweza kututendea. Nilikuwa namsikiza pale Mchungaji Mika anasema kwamba Daudi alitendewa mambo mengi sana na Mungu, lakini akawa bado amesahau, bado ana sita sita, anakuwa na ule uoga.
Yeah.
Naam. Uamuzi wa Mfalme Daudi ulileta matokeo gani, Mchungaji Mika? Lakini hapo kuna vitu viwili. Kuna uamuzi wake ambao aliuamua, matokeo ambayo yalitokea, lakini je, aliyachukuliaje hayo matokeo ambayo yalitokea Mfalme Daudi? Karibu Mchungaji Mika.
Asante, nimefurahi kwamba pastor ameweka mkazo kwamba ni vizuri kufanya lile ambalo tumemuuliza Bwana na tumeona anataka tulifanye.
Ndio.
Wafalme wa zamani kama akina Daudi walikuwa na fursa ya kuita manabii na kuwaambia nataka kufanya hili, niulizie kwa Bwana.
Ndio.
Naam, naam.
Daudi hakuuliza.
Ndio.
Kama angeuliza bila shaka angeambiwa na Bwana liache, lakini yeye mwenyewe akaona akili yake iko vizuri akaanza.
Mhm. Mm.
Na kwa namna fulani Mungu anainua mtumishi wake kumwambia, mbona hili, kwa nini ulete shida kwa taifa, ulete hatia?
Mm.
Na bado anaendelea. Na wakahesabu. Sasa fungu la 7 sura ya 21 Mambo ya Nyakati wa kwanza anasema neno hili likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli.
Naam.
Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusii uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa.
Mm. Mm.
Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, nakuwekea mambo matatu, katika haya ujichagulie moja, nikutendee hilo.
Mm. Mm.
Fungu la 11.
Mm. Mm.
Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu kuangamie mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku tatu upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi na malaika wa Bwana akiharibu katika mipaka yote ya Israeli.
Mm. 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 Mm.
Haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na niangukie katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Lilileta matokeo gani? Likawa baya kabisa, likawa baya, na hasira ya Bwana ikawaka,
Ndio. Mm.
Yeah.
kwamba ilikuwa ni tauni ilianza au ni nini, lakini Bwana akaipiga Israeli.
Ndio.
Kwa taifa, hatia ile ambayo Yoabu alikuwa anamwambia kwa nini ulete hatia, ikaingia na taifa likaanza kupigwa.
Mm. Mm.
Sasa wanasema wapiganapo fahari wawili, ingawa hiyo si mfano sahihi sana hapa.
Mm.
Anayefanya kosa hapa ni Daudi, lakini unaona wananchi
Wanaumia.
Wanaumia.
wanaumia tayari.
Mm.
Mm.
Lakini Daudi sasa anakumbuka.
Mm.
Mm.
Watu wanasema kwamba unakumbuka shuka wakati jogoo, sio ni jogoo.
Ameshaweka.
Ameshawika au kumekucha.
Kumekucha tayari.
Eh.
Sasa utaona Daudi, lakini sasa anakumbuka kumlilia Bwana, anamwambia nimekosa.
Mm. Mm.
Natamani Daudi angeona kosa lake wakati Yoabu akimwambia.
Yeah.
Unajua Mungu anazungumza na watu wa aina nyingi.
Mhm.
Wakati mwingine watu wengine wanaona shida kuona mtoto mdogo anahubiri kanisani, na mtu anaona katoto haka hata shule akajaenda vizuri.
Naam.
Mhm.
Kwa hiyo kwake anakaa tu, yani anaona leo hamna kitu hapa.
Mm.
Mungu anazungumza hata kupitia kwa yule mtoto.
Ndio.
Amezima kabisa data.
Mungu anaweza akazungumza na kijakazi, mtu duni kabisa.
Hawezi kupokea. Yeah.
Na ni vizuri utege sikio uangalie kwamba neno ile anayosema ni lipi.
Mm.
Mm.
Daudi angetega sikio mapema angeweza kuokoa. Lakini sasa anabidi achague adhabu hizo za kuteswa na hao watu wengine au kuangukia mkononi mwa Bwana. Nachofurahia ni kwamba Daudi katika haya mafungu, maana zimetajwa miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu ya kuangamia mbele za adui zako ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku tatu upanga wa Bwana.
Yeah. Mm.
Daudi anafikiri, anasema kwa kweli nimekosa, ila mimi naona niangukie tu mikononi mwa Bwana.
Mhm.
Mm.
Na anasema kwa sababu Bwana ni mwenye rehema nyingi kuliko kuachwa aangukie kwa hao watu.
Mm. Mm.
Mimi binafsi napenda sana huu uchaguzi wa Daudi,
Naam.
Mm.
na huenda unatokana na maombi Roho Mtakatifu alimsukuma kuchagua. Ni kweli adhabu ya Bwana ilishuka, lakini kama alivyosema Bwana yu mwenye huruma.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Hata kama tumefanya makosa, tumkimbilie Bwana.
Yeah.
Mm. Mm.
Ili mradi kungali na nafasi, wewe kimbia kwenda kwa Bwana.
Yes. Amen.
Mwambie Bwana, ninastahili kuadhibiwa, ninastahili kufanywa hivi, lakini mimi niadhibiwe mikononi mwako.
Amen.
Wewe una rehema. Bwana hapigi ili auwe, Bwana anapiga ili aokoe.
Okoe.
Mm-hmm.
Kwa hiki ndicho ambacho kilimpata Daudi. Narudia tena mwenyekiti, ni vizuri tujue kwamba Daudi angeweza kuokoa jambo hili kama angeanza kwa kumuuliza Bwana.
Ndio.
Mm.
Naam, naam.
Tujenge desturi, tunapofanya maamuzi ya kufanya mambo, tumuombe Mungu.
Amen.
Omba.
Mm.
Amen.
Mm.
Yaani omba hata ombi gumu. Kuna wakati unaenda kuhubiri, umepangwa kuhubiri kanisani, wakati zingine unaomba ombi la ajabu kidogo nyumbani.
Mm. Mm.
Kama Mungu unaona kwamba nisisimame, ulete mtu mwingine.
Mm-hmm.
Kama unaona utasimama na mimi kufanya, basi uniache
Naam.
Mm-hmm.
nifanye.
Yaani unafanya hivyo.
Sawa basi. Hilo ni ombi gumu hilo.
Ombi gumu, lakini anafanya.
Yeah.
Naam.
Kwa sababu moyo ukifunguka ni huduma yake na ni
Yeah.
Naam.
baraka.
Yeah.
Asante mwenyekiti.
Asante sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo.
Mm-hmm.
Na Mchungaji Robert Tuvako, mtumaini Mungu sio rasilimali zako.
Mm-hmm.
Katika somo la leo ni mambo gani yawezayo kutufikisha katika hatua ya kufanya makosa kama yale ambayo aliyafanya Mfalme Daudi?
Mm-hmm.
Naam. Lakini pia tuwezaje kuepuka kufanya makosa hayo ya namna hiyo ya Mfalme Daudi?
Mm-hmm. Mm. Okay.
Karibu.
Nakushukuru mwenyekiti, nikiunga hapo ambapo Mchungaji Mika amezungumzia juu ya mazingira ya makosa, lakini pia kukiri kwa Daudi, ninaguswa kufikiri, lakini kwa kuangalia pia muktadha wa somo letu la leo.
Ndio. Ndio.
Muktadha wetu una mambo, una vitu ambavyo vinaweza kupelekea kufanya makosa yanayofanana na haya.
Naam.
Ninakumbuka nukuu moja sikuileta hapa ya Ellen White anapozungumzia mazingira haya ya maamuzi au uamuzi wa Mfalme Daudi, kwamba alisukumwa na kiburi, na kiburi hicho kilitokana na alivyoona amefanikiwa, ufalme umeanza kutulia, unaonekana unatisha, na akaona sasa ngoja nione majeshi yangu yamekaaje. Na hivyo mazingira haya kulingana na hiyo sura ya 21 ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza yanafikisha hapo. Lakini hapa ninachokiona katika hilo hilo ni muktadha wetu kwamba vipo vitu tunaweza kuwa navyo vinavyoweza kutupatia hicho kiburi kwa kiasi hicho ambacho tunafanya maamuzi wakati fulani ambayo haya maamuzi hayapelekei moja kwa moja katika kutimiza mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Ninasoma moja ya nukuu hapa kwenye ukurasa 137 kwamba katika muktadha wetu wa karibu inashawishi sana kutumaini katika uwezo wa serikali au katika akaunti zetu za benki.
Ndio.
Lakini katika kila mgogoro uliotajwa katika Biblia, wakati watu walipomtumaini Mungu, aliheshimu imani yao na ndipo alipowaruzuku. Ninaomba niongeze wigo huo. Kuna ametaja benki, ametaja uwezo wa kiserikali, lakini kuna mambo ya kawaida, elimu. Mtu anaweza akawa amepata elimu nzuri sana
Ndio.
kama rafiki yangu mmoja ambaye mazingira fulani alikataa kabisa asitambulishwe bila vile vinavyoashiria elimu yake kabla. Vitamkwe vyote kwamba ni mzamivu kweli kweli, na ni njema, maana kama mtaalamu mwingine aliyesema hii ni kwa sababu niliifanyia kazi. Lakini pamoja na kwamba yaweza kuwa njema, pale inapotumika kwa nia ya kujivuna haiwi njema, haiwi njema. Na hivyo elimu, mali, mwonekano katika mazingira ya leo, mwonekano tu unaweza ukatumiwa vibaya. Na uwezo wa kifamilia, mvuto wa mtu mwingine anaweza akakwambia kabisa, mimi hapa hakuna anayenitisha. Katika mazingira kama hayo tunaonywa. Somo la leo linatuambia ya kwamba tumtumaini Mungu, sio vile ambavyo tunavyo, ambavyo hata hivyo vinatoka kwa Mungu.
Naam.
Rasilimali zako zimetoka kwa nani? Ni huyo huyo Mungu ambaye yapasa tumtumaini. Na katika mazingira hayo niseme mwenyekiti, ya kwamba tuna orodha ndefu sana ambayo mpenzi mtazamaji na msikilizaji anaweza kuiainisha, inayopelekana na mambo ambayo yanaweza kupelekea kiburi au kuingilia kati katika unyenyekevu wake na Mungu wake.
Ndio.
Yeah.
Asante, lakini kuna jambo ambalo nimeliona hapo ni zuri ya kwamba Mfalme Daudi amegundua kosa lake.
Ndio.
Anaomba tena msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwamba hapa kwa kweli nimekosa. Kile kiburi sasa anajishusha baada ya kugundua kosa lake. Zungumzia hilo kidogo kwa dakika chache.
Ninadhani ni zuri kulizungumzia na pastor alizungumza vizuri, lakini nisemee hivyo kwa maana hii, mimi niliguswa sana na unyenyekevu huu wa Mfalme Daudi, ingawa unakuja baada ya kwamba kosa limeshatokea na sasa adhabu inatoka ili kufundisha, sio tu yeye Daudi.
Imeshatokea tayari.
Ona sasa hata sisi leo Karne ya 21 tunajifunza matokeo ya kosa hilo. Daudi ni wa pekee sana. Mwanateolojia mmoja alisema ni mtu kama mtoto wa pekee ambaye Mungu alipomwangalia alikuwa anampenda zaidi. Anakosea, anasema nimelala nichape. Yeah. Angeomba hizi tatu zote si unisamehe tu. Lakini anasema ninastahili adhabu.
Nastahili adhabu.
Na ukiangalia baada ya hapo hata kile alichofanya katika kafara aliyoitoa inaashiria hicho, ya kwamba yeye mwenyewe hakutaka tu adhabu iondoke ili awe na nafuu, aliumizwa na kosa lake.
Naam.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Tuvako, na nikushukuru sana Mchungaji Mika kwa kuwa nasi. Mtumaini Mungu na sio rasilimali zako, ndio somo letu la leo hilo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Mimi ni Fanuel Tanda, ninasema asante sana kwa kutenga muda wako kuendelea kusikiliza na kutazama kipindi hiki kizuri cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Nilikuwa naye Mchungaji Robert Tuvako pamoja na Mchungaji Musa Mika katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia kutoka nyumba ya uchapishaji UPH. Mungu aweze kubariki. Na nikukumbushe mpendwa mtazamaji na msikilizaji ya kwamba unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii YouTube pamoja na Facebook. Andika tu pale kwenye YouTube Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Na kipindi hiki kinakujia kila siku ya saa 1:30 usiku katika masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Mungu aweze kubariki. Tuonane tena katika siku ya kesho. Asante. Na tunapofunga kipindi chetu, nikukaribishe Mchungaji Musa Mika kwa ajili ya kuweza kutupatia ombi. Karibu.
Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, asante kwa tafakari njema ya neno lako. Asante kwa kutupatia rasilimali.
Amen.
Asante kwa kutufundisha kuwa tusizitangulize, tukutangulize wewe.
Amen.
Tunaomba Baba, somo hili la Daudi liwe fundisho kwetu, tukuulize kwanza, lakini tunapokosea tuwe wepesi kurudi kwako.
Amina.
Asante Baba, mbariki mtazamaji mpendwa, ikiwa ana changamoto fulani mpiganie. Tunakushukuru kwa kutaendelea kutufundisha katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amen.